Karibu sana kaka na dada wa Maranatha Ministry Tanzania. Ni wasaa mwingine tena ambapo Bwana ametupatia fursa ya kuweza kuyachunguza maandiko, na kwa kadiri ambavyo tunaendelea kuishi hapa duniani, usalama pekee ni kuyachunguza maandiko tu. Ndio maana katika Pambano Kuu kuna sura pekee inasema maandiko ni kinga au maandiko ni salama.
Maandiko salama ya salama, ndio, ndio, maandiko ni kinga.
Ehe, sawa sawa. Naam, naam. Kwa hiyo katika siku hii ya leo kwa neema ya Bwana tumepata kuwa na fursa au bahati ya kipekee kuwa na ndugu yangu kaka Fadhili.
Amen.
Kaka Fadhili ni mtumishi wa Bwana shambani mwake na ni mtu ambaye Bwana amemtumia kwa namna ya kipekee sana kuhubiri ujumbe huo malaika watatu. Najua mjawahi kumuona kaka Fadhili katika channel hii au popote. Sijui kama ushawahi kumuona kaka Fadhili.
Ni kweli.
Huenda ni mara ya kwanza, sijui kaka Fadhili.
Ni kweli.
Amina. Kwa hiyo leo tutamuona kaka Fadhili na pia tutaweza kubarikiwa naye kuwa naye hapa. Mimi binafsi nimebarikiwa sana na kaka Fadhili. Kwa neema Bwana Mungu mwenyewe ameongoza anavyoona kwa kadri ya mapenzi yake. Leo hii tuko pamoja hapa katika Maranatha Ministry. Tunatamani kuyachunguza maandiko kwa pamoja, lakini nisizungumze mengi sana.
Amen.
Natamani kaka Fadhili naye pia ajitambulishe, azungumze machache, ndipo tuweze kutambulisha somo letu la siku hii ya leo. Na hii haimaanishi kwamba kaka Fadhili hakuwa na ministry, huduma eh?
Ndio.
Unajua mara nyingi watu wanasema kwamba una ministry. Mtu akisema una ministry kaka Fadhili anamaanisha kwamba una YouTube channel au umeandika kitabu.
I see.
Huu ndio uelewa watu kusema nini na ministry.
Yeah. No,
Lakini tunapozungumzia huduma, huduma sio hiyo. Huduma ni mahusiano ya mtu na Mungu.
Na Mungu kweli.
Kwa hiyo mtu akishakuwa na mahusiano na Mungu, akielewa neno lake, akielewa ujumbe wa malaika watatu jinsi ulivyo na namna ambavyo anaweza kugusa roho ya mtu huyu na huyu na huyu, hiyo ni huduma. Kwa hiyo sasa YouTube inafanya kazi gani?
Ni kweli.
YouTube haileti kitu kinachoitwa huduma, bali YouTube ni sehemu ya huduma iweze kwenda mbele, ili kwamba huduma sasa iwafikie watu wengine, mtu wa tatu, wa nne na watano.
Mbele kweli. Wengine kweli.
Ndio maana kuna YouTube, ndio maana kuna vitabu, Na ndio maana mitume, kaka Fadhili, utakuona mitume hawakuwa na ministry na YouTube channel, hawakuandika vitabu wengine, lakini waliweza kufika mazingira mbalimbali kupeleka ujumbe, si ndio?
Na YouTube channel kweli. Yeah, ni kweli kweli kweli.
Kwa hiyo kaka Fadhili kwa neema ya Kristo pia naye muda sio mrefu tutaanza kuona channel yake. Tutaitambulisha katika vipindi vijavyo, tutaambiana ni inaitwaje.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana amemwandaa kwa namna kipekee sana. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa naye, amekuwa akifanya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Kaka Fadhili, karibu wasalimie wapendwa wa Bwana.
Amen. I say, kwa kweli ninakushukuru sana kaka Dani kwa kunikaribisha katika ministry ya Maranatha na hata kwa kunitambulisha kwa watu wa Mungu.
Amina. Amen. Amina, amina. Kabisa.
Naamini yeyote anayetusikia ni mtu wa Mungu. Unajua mtu mpaka atenge muda afuatilie masomo kama haya, manake anampenda nani?
Mungu.
Anampenda Mungu. Mtu anasikiliza kile kitu ambacho angalau ana hamu nacho au anakipenda.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kweli Maranatha Ministry binafsi imekuwa ikinibariki sana, na naongea kwa ujasiri nikiamini pia hata mtazamaji pia kwa namna moja au nyingine imekuwa ikifanyaje, ikimbariki.
Amina.
Mungu akubariki sana kaka Dani.
Amina, amina kaka.
Na katika wakati huu tumeona kumekuwa na uamsho miongoni mwa watu wa Mungu, sio wa kawaida, na Mungu amekuwa akiwaita vijana katika kuifanya kazi yake.
Kweli kabisa.
Unajua kazi ya Mungu ilianza na vijana na kazi ya Mungu itamalizika na vijana.
Kweli.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu.
Na nguvu.
Kwa hiyo vuguvugu linaloendelea hili linatuonyesha kabisa ya kwamba wakati umefanyaje?
Umekwisha.
Umekwisha. Kwa hiyo ni ndogo tu mtazamaji kujihoji kwamba niko upande gani? Nipo kwenye upande wa kundi ambalo linaenda kumaliza kazi au nimetulia bila kazi?
Ndio.
Na ukikaa bila kazi, shetani atakupa kazi.
Kabisa, kabisa.
Ehe, kwa sababu tunaambiwa kwamba the idle mind is the workshop of the devil, sio hivyo?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi niwakaribishe katika mfululizo wa masomo ambayo tutakuwa nayo, na nikuombe tu mtazamaji uweze kufuatilia kila somo kwa sababu ni mfululizo, hivyo usikose somo lolote.
Ndio.
Ukifuatilia vizuri utapata ufunguo wa kukusaidia kuelewa mada ambayo tutaenda kuitazama.
Amina.
Ndio.
Amina. Na umesema kitu kizuri ndugu Fadhili.
Ndio.
Ndugu yangu mtazamaji, huyu ndiye kaka Fadhili na utaendelea kubarikiwa naye mara nyingi kwa kadri ya Bwana atakavyoruhusu.
Amen. Amen.
Ikiwa ni hapa au katika channel yake, Mungu atakavyoruhusu, utabarikiwa mahali pote.
Amen.
Kaka amezungumza kitu kizuri sana. Umesema kaka Fadhili kwamba yatakuwa ni masomo ya mfululizo na ni vizuri mtu afuatilie.
Ya mfululizo ni kweli. Ndio.
Kuna uwezekano unakuta unatoa mfululizo wa masomo matano, alafu mtu anaenda kurukia somo la tano, la nne, la tatu, anaacha la kwanza na la pili.
Tano, ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano akasikia kitu cha kushangaza au kikamtisha, lakini kumbe angefuatilia vizuri somo la kwanza, la pili, la tatu, lile angeweza kuelewa kwa urahisi zaidi.
Shangaza. Kuelewa vizuri kweli.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba muweze kufuatilia masomo haya kwa maana yatakuwa ni masomo ya mfululizo. Kwa hiyo angalieni somo la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka mwisho.
Mara tano. Ndio.
Na yale masomo ambayo tumekuwa tukijifunza kuhusiana na hatua 7 za maandalizi, yale yako pale pale kwa neema ya Mungu tutaendelea kuyatoa pia.
Yako pale pale.
Kwa hiyo hatujakatisha mtiririko huo, lakini kuna jambo la msingi pia la kulitazama kwa siku ya leo na vipindi mbalimbali ambavyo Bwana atakuwa anatupatia fursa.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo tunaomba mtuombee, na sisi tuko tayari kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Mtuombee, mtukabidhi kwa Kristo, na sisi tunaombeni vile vile nyie.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa kuanza somo letu la siku ya leo, kaka Fadhili, tutaomba tuweze kujikabidhi mikononi mwa Bwana ili tuanze kazi, na pia tuwakabidhi wapenzi watazamaji na wasikilizaji, ili Roho wa Mungu aweze kuwa juu yetu tunapofanya kazi hii.
Amina. Na shukuru.
Karibu sana.
Basi tutapiga magoti tuweze kupata ombi.
Naam, naam. Ndio.
Basi Baba mwema, tunakuja mbele zako watoto wako tukiomba msaada wa Roho wako Mtakatifu katika masaa haya ambayo tunaenda kuchunguza maandiko matakatifu.
Amen.
Maana kwa akili zetu na fahamu zetu hatuwezi tukayaelewa mambo haya, isipokuwa neema yako iko juu yetu na uwezo wako wa kufafanua maandiko umekaa ndani yetu.
Amen.
Hivyo sisi ambao tunaenda kutumika kama vyombo tu, tunaomba ututakase na utujaze Roho wako Mtakatifu kwa wingi, ili kila neno ambalo tutalinena likatoke kwako.
Amen.
Na kwa mtazamaji pia tunamkabidhi mikononi mwako, tukiomba ulinzi wako uwe juu yake, na Roho wako awezaye kufafanua mambo kwa usahihi awe ndani yake, ili kile ambacho mbingu imekusudia kuzungumza naye pia akakipokee sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Tunaomba ulinzi wako masaa haya kupitia jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo aliye hai. Amina.
Amina. Amina. Naam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo, kaka Fadhili, kabla kwanza somo letu la siku ya leo, ni vyema tungegusa baadhi ya machache ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wetu huu.
Ndiyo kaka. Ndiyo. Ni kweli.
Naam, maana maandiko yako wazi yanatuambia kuna matukio ambayo huwa yanatokea.
Ndiyo.
Na matukio haya yanapotokea kwenye dunia, maandiko yanasema tusiache kuyagusa yale yanayohusiana na nini?
Ndiyo.
Na unabii.
Na unabii.
Hii ni kumaanisha kuna matukio yanaweza katokea ambayo hayahusiani na unabii.
Kia na unabii kweli.
Hayo yaache tu. Lakini yale matukio ambayo yanahusiana na unabii tunaambiwa tusiache bila kufanyaje? Kuyagusa.
Kuyagusa kweli.
Hebu tutazame nukuu kidogo, si ndio?
Ndio, tunaweza tukaiangalia hapo.
Hebu tutazame nukuu kidogo.
Ndio.
Yaani hii hapa ndugu Fadhili inatoka kitabu cha Evangelism.
Tunaweza tukaisoma hapo.
Naam, naam, tunaweza tukaisoma pamoja.
Ndio.
Kaka Fadhili unaweza kutusomea nukuu.
Okay, nitasoma.
Naam, naam. Ndio, ngoja tuangalie hapa Evangelism ngapi kusudi mpenzi mtazamaji pia aweze kusikia. Naam, karibu kaka.
Kitabu cha Evangelism 195 aya ya kwanza.
Ndio, kwa hiyo mpenzi mtazamaji ni vizuri angekuwa na sehemu ya kuandika nukuu na pia kisha na Biblia.
Ndio, itakuwa vizuri.
Sisi hapa tuna Biblia.
Ni kweli, ni kweli.
Tunazo Biblia zetu hapa, na wewe pia uwe na Biblia yako na sehemu ya kuandika.
Ni kweli. Ndio.
Karibu kaka.
Nitasoma.
Ndio, ndio.
Neno la Mungu linasema hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu kwa hatari walio nayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tunaona kuna mambo mawili yamezungumzwa.
Sawa.
Tunaambiwa kwamba kuna hatari za siku za mwisho ambazo hizi hatari tunaambiwa ziko mbele yetu.
Sawa. Za mwisho.
Kwa hiyo tuna hatari ambazo ziko mbele yetu, si ndio hivyo?
Sawa. Sasa. Okay.
Lakini tumeambiwa tusigusie tu hizi hatari ambazo ziko mbele yetu, kwa sababu jambo la mbele haliwezi kutokea bila jambo la leo kutokea, si ndio hivyo?
Sawa. Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo mbali na kwamba natakiwa kuwaonya, kuwaambia watu juu ya hatari ambazo ziko mbele yao au ziko mbele yetu, tunaambiwa pia jukumu lingine, tunapaswa kuwaonya watu kwa hatari walio nayo.
Nayo.
Na hii Amina.
Okay. Sawa sawa.
Anasema hebu tusiache kugusa. Kwanza kabla tujaendelea mbele, tumeambiwa kuwaonya watu kwa hatari walio nayo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kaka Dani, tupo hatarini, si ndio hivyo?
Naam. Sawa, ni kweli.
Maanake tupo hatarini.
Ni kweli.
Na kama ni Mungu amenena hivyo, maanake tupo hatarini.
Ni kweli kabisa.
Anasema hebu tusiache kugusa yale matukio muhimu sana ambayo unabii umedhihirisha.
Kama watu wetu wangeamka nusu tu, Nusu tu, hutaki kuamka sana, si ndio?
Nusu, kumbe ni nusu tu. Sawa, ni kidogo tu.
Nusu tu. Kama wakitambua ukaribu wa matukio ulioonyeshwa katika Ufunuo.
Ndio.
Kaka Dani, manake kama tunaenda kugusia matukio, hatutaacha kukifunua kitabu cha Ufunuo.
Naam. Ndio. Cha Ufunuo.
Kwa sababu
Maana tunaambiwa kuna matukio yameonyeshwa katika Ufunuo. Na kinaitwa Ufunuo maana kiko wazi.
katika nini Ufunuo kiko wazi, na shetani amewadanganya watu wengi kusema ni kitabu ambacho kimefungwa, hakieleweki.
Sawa. Hakieleweki, kina lugha ngumu.
Lakini hichi kitabu, hebu tufikirie, kingekuwa kieleweki, Mungu angesema heri wayasikiao na wayasomao yale walioandikwa kwenye kitabu hiki, kisingeitwa Ufunuo.
Kwanza kisingeitwa Ufunuo, kingeitwa maficho labda, lakini Mungu amesema Ufunuo kiko wazi.
Ni kweli, maficho. Ndio anasema haya matukio yaliyoonyeshwa katika Ufunuo kama yangetambuliwa na watu, si ndio?
Sawa.
Tunaambiwa matengenezo yataletwa katika makanisa yetu na wengi sana wataamini ujumbe.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo kumbe kaka Fadhili, moja ya sababu kwa nini watu hawaamini ujumbe ni kwa sababu watu wameshindwa kufahamu ukaribu wa matukio.
Ujumbe wa matukio, ndio
Na ukaribu wa matukio unaleta nini? Matengenezo.
matengenezo, ni kweli.
Kwa mtu akianza kufanya matengenezo anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuamini ujumbe.
Aha, ni kweli.
Kwa hiyo lakini kabla hatujafika huko, tubakie kwenye wazo la kwanza hapo ambapo tunaambiwa kwamba hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu.
Ndio, ndio. Mbele yetu, ndio.
Na katika kazi yetu tunapaswa kuonya watu kwa hatari walionayo. Kwa hiyo kaka, umezungumza kitu kizuri na mimi kimenigusa hapa kwamba kuna hatari za siku za mwisho, lakini pia kuna hatari watu walio nayo.
Walionayo, ndio. Ndio kaka, za mwisho
Kumbe hata sasa ndugu yangu kuna hatari ambayo tuko nayo, lakini kuna hatari za siku za mwisho.
nayo, ndio, ndio za mwisho ambazo ziko mbele yetu, ndio
Alafu anasema hebu tusiache kugusa yale matukio muhimu sana ambayo unabii umeadhihirisha au umeyaonyesha.
muhimu sana onyesha, ndio
Kumbe kuna matukio ambayo unabii ushazungumza mapema, na haya matukio yanapokuja kutokea, watu wa Mungu tusiache bila kufanyaje?
pema kia kuyagusa kweli.
Kuyadhihirisha au kugusa. Kwa kusema hivi, kwa nukuu hii tu pekee inaweza kutupatia mwanya au nafasi ya kuwa na uhuru wa kuzungumza matukio ambayo unabii umefanyaje? Umeyaonyesha.
Ni kweli.
Hii ni dunia na nchi nyingi sana. Kuna mataifa mengi sana.
Ni kweli.
Na haya matukio yanatokea kwenye mataifa hayo, kwenye nchi hizo.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kuna mataifa kadhaa ambayo tumepewa kuyatazama sana. Kuna taifa moja ambalo tumepewa kulitazama, kuliangalia sana, si ndio kaka Fadhili?
Kulia, ni kweli. Ndio, ndio, ndio kaka.
Ni taifa gani kaka Fadhili hilo?
Ni taifa la Marekani.
Taifa la Marekani. Sawa kabisa.
Ndio, ndio.
Na kuna kitu kinaendelea sasa hivi katika taifa la Marekani.
Taifa la Marekani, kweli.
Hii ni habari ambayo inapaswa kutuamsha, ni habari ambayo haipaswi kutufanya tuichukulie kirahisi rahisi.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna nini ambacho kinaendelea katika taifa la Marekani, ndugu Fadhili?
Kwa sasa hivi kinachoendelea katika taifa la Marekani, kuna maandamano ambayo yanaendelea katika taifa la Marekani, na jambo hili pia kwa watu wa Mungu ambao ni wachunguzaji wazuri wa unabii wanapaswa kuliona tukio hili katika jicho la unabii, na unabii tumeambiwa utuweke gizani, ni taa inayotusaidia kuangazia nuru, sio?
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya maandamano tumeambiwa ya kwamba yamesababishwa na mambo makuu mangapi?
Matatu.
Matatu.
Sawa.
Jambo la kwanza ni vita inayoendelea kule Iran, vita kati ya Israeli na Iran, lakini
Sawa. Na Irani yenyewe, Marekani akiwa mshiriki katika hiyo vita hiyo, ana support kwa Sawa.
katika vita akitoa msaada mkubwa kabisa. Ndio. Na jambo la pili tumeona pia kuna swala zima hili la sera ya uhamiaji. Unajua Trump hata katika awamu yake ya kwanza ni rais ambaye amepambana vikali sana na kuzuia kuingia kwa wahamiaji wengi katika taifa la Marekani.
Sawa. Wahamiaji.
Unajua Trump alijaribu pia hata kujenga wigo ili kuweka ufanisi katika zoezi la kuzuia uhamiaji.
Sawa. Kuzuia wahamiaji. Sawa.
Na hili tukio la kinabii, unajua Papa Francis alimkemea.
Sawa.
Kipindi hicho Papa Francis alikuwepo, alimkemea.
Okay. Ndugu yangu, naomba usikilize kwa makini hii taarifa, maana ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuamsha.
Ndio, ni kweli.
Sio kitu cha kupuuzia. Huenda hukupata nafasi ya kujua jambo hili, lakini huenda Mungu ameruhusu siku hii ya leo tuweze kukielewa. Karibu kaka.
Ndio, naona Papa Francis alimkemea vikali Trump, sema unakuwaje unajengea wigo juu ya watu ambao wamekimbia makazi yao kutokana na majanga ambayo yametokea kwenye mataifa yao au nchi zao.
Ndio. Nchi zao.
Unajua moja ya sera ya Papa Francis alikuwa anapambana sana na mabadiliko ya tabia nchi, akidai ya kuwa Haya mabadiliko ya tabia nchi yameleta madhara mengi sana katika mataifa mbalimbali.
Sawa. Sawa.
Na kwa namna hiyo akawa ametoa wito kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali kwamba wawe tayari kuwapokea wahamiaji katika mataifa yao.
Sawa. Okay.
Sasa tunaona Papa anazungumza viongozi wawe tayari kupokea wahamiaji.
Kuwapokea sawa.
Trump anaenda kujenga wigo, anaenda kujenga ukuta kabisa.
Anakataa. Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo alikemea, alisema sio swala la kidini hilo.
Na pia kaka Fadhili, huenda kuna wakati tukadhani tu ni alikuwa anakemea tu basi tu, na huenda nchi nyingine ingeweza kufanya kitu kama hicho, angekuwa mpole Papa, lakini kwa Marekani hakuwa mpole, na kuna sababu pia.
Ndio. Ndio. Angekuwa mpole. Hakuwa mpole.
Hata tunaona kwa nini Waroma wako Marekani, kuna sababu pia, maana taifa la Marekani ni taifa la Kiprotestant, ni taifa ambalo mwanzoni lilikuwa linaibuka, ni taifa lilikuwa linapinga sera nini ya Kiroma, sera ya kipapa.
Wako Marekani. Ndio. La Kiprotestant. Ya Kiroma, Inayo
Lakini tunaona katika swala zima la uhamiaji, watu wanapoingia Marekani, Papa anapoenda kinyume na sera ya Trump ya kuzuia uhamiaji
uhamiaji. Ndio. Na Trump anapoenda kinyume na sera ya Papa.
ya Papa sawa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo Trump anaenda kinyume na sera ya Papa.
Ya Papa, ndio.
Papa anataka watu nchi ziwe huru kupokea wahamiaji.
Pokea wahamiaji.
Trump anasema hapana, hapana, kwenye taifa lake anasema hapana.
Hapana.
Kuna sababu kaka Fadhili, lakini hebu zungumza kwa kwanza, utagusa sababu.
Ndio.
Karibu. Yeah.
Mtumishi wa Mungu.
Naam. Au ni vitu vingi.
Ni kweli, tunaweza tukaigusia, ni ya muhimu.
Sawa.
Unajua Papa anatetea uhai wake.
Sawa.
Tunajua Papa alipata jeraha la mauti, na pia tunaangalia katika unabii kitabu cha Ufunuo, tunaona atakayeenda kuliponya jeraha la mauti ni nani?
Sawa kabisa. Sawa.
Ni Marekani.
Sawa kabisa.
Sasa mnyama wa nchi kavu.
Mnyama wa nchi kavu.
Sasa Marekani akiwa anaenda kinyume na sera ambazo Papa ndo anataka mataifa yazitilie maanani, maanake kuna uwezekano wa kuchelewesha kupona kwa jeraha la mauti.
Sawa. Okay. Kwa hiyo kaka Fadhili, weka break kwanza kidogo.
Labda
Kwa hiyo hapa tunaona kitu kimoja.
Ndio.
Katika unabii tukisoma unabii wa Ufunuo 13 tunaona kwamba jeraha la upanga, Papa alipata jeraha la upanga na maandiko yanasema jeraha lake likapona.
Ndio, 13. Jeraha la mauti, ndio. Likapona, ndio.
Lakini ili jeraha lipone, yupo anayefanya jeraha lake lipone.
Lipone, ndio.
Kupona kwa jeraha maana yake kurejeshia mamlaka yake kikamilifu, nguvu yake tena.
Kikamilifu, ndio.
Maana kabla ya mwaka 1798 tunaona kulikuwa na zama za giza za miaka 1260.
Ndio. Ndio.
Kwa katika zama hizo, katika kipindi hicho tunaona Papa alikuwa ana nguvu au alikuwa yuko hai. Tunaweza tukasema hivyo alikuwa hai na uhai wake umepatikana na nguvu ya serikali, si ndio?
Hai. Ndio. Ndio.
Kumtia nguvu, yani nguvu ya dola, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Sasa hivi atakayeenda kumpatia nguvu hiyo au kumrejeshia tena uhai ni nani?
Ni Marekani, ndio.
Marekani. Na sasa tunaona kama Marekani inaenda kinyume na sera ya Papa, na sera ya Papa anataka apate uhai tena.
Nyume. Ndio. Kuna changamoto.
Naam.
Unajua ukisoma kwenye Pambano Kuu, nabii au matukio ya siku za mwisho, nabii anaelezea maana ya upapa.
Ndio.
Si ndio?
Sawa kabisa.
Anasema maana ya upapa ni muunganiko wa dini na nini?
Na serikali.
Na serikali. Kwa hiyo tukisema jeraha amepata jeraha la mauti, manake kufa kwa upapa manake ni kufa kwa huu muunganiko
Ndio. Sawa. Okay, kwa kutenganishwa tu kwa dini na serikali.
dini na serikali.
Okay.
Sababu mahali popote ambapo upapa unatawala, tunaona kuna muunganiko wa dini na serikali.
Sera ya dini na serikali. Okay.
Katika hizi zama za giza kuanzia mwaka 538 hapo AD mpaka mwaka 1798, huu ni unabii upo kwenye Danieli.
Ndio. 798. Ndio. Sawa.
Ni unabii unaotuonyesha kipindi ambapo sasa utawala wa papa ulikuwa na mamlaka sana.
Ndio.
Uliweza kuitawala dunia. Kwa sababu ukiweza kutawala mataifa ya Ulaya umetawala dunia. Kwa sababu ni mahali hapo ambapo ulikuwa una nguvu sana, na tukaona kulikuwa kuna utendaji kazi wa muunganiko wa dini na nini na serikali.
Dunia nzima. Okay. Sana. Na serikali.
Hili jeraha la mauti tunaona linatokea mwaka 1798 chini ya Ufaransa.
98. Sawa sawa. Sawa.
Huyu Jenerali Bertha alifanya hicho kitu alivyomkamata papa, na haya mamlaka papa alinyang'anywa, na baadaye upapa ukawa kana kwamba umezima, lakini kwenye chanzo chake kule Vatican au kule Roma kule au Italy bado kulikuwa kuna harakati za kwamba kuna wakati ambapo ulikuja ukaanza kufanya kazi.
Sawa. Papa anapeleka uhamishoni. Sawa kabisa. Sawa.
Na tunaona Vatican ambayo iko chini ya papa sasa mwenyewe, chini ya papa hivi tunaona kabisa kuna muunganiko wa dini na nini na serikali, kwa sababu papa yeye pale ndo ana mamlaka yote.
Ndio. Wa dini na serikali. Na serikali. Ndio mkuu wa nchi, kama tunaweza tukasema kama mkuu wa nchi.
Yani ana nguvu ya kiserikali.
Na nguvu ya kidini.
Kwa hiyo kwa Vatican ambako tunaona upapa kule jeraha kule Vatican tunaweza kusema limepona, si ndio?
Sawa. Sawa. Sawa kabisa.
Maana ile jeraha linapona kwa hatua, si ndio hivyo?
Sawa kabisa.
Lilivyopona Vatican, tunaona kule Vatican papa sasa anamiliki hizi Nguvu ya kiserikali na nguvu ya kidini.
Na nguvu ya kidini, sawa.
Lakini hili jeraha halijapona kiulimwengu, si ndio hivyo?
Sawa, sawa kabisa.
Na ili lipone kiulimwengu, tunaona ni Marekani sasa ndiye ambaye unabii unatuambia atafanya ili jeraha lifanyaje lipone.
Na kwa nini Marekani ndio pekee inayoweza kuonyesha kwamba jeraha la mauti la papa limepona? Kwa sababu Marekani ndio taifa super power dunia nzima.
Kubwa, super power.
Yaani dunia nzima inaheshimu Marekani, dunia nzima inajua kwamba Marekani ndio taifa kubwa.
Super power. Taifa kubwa.
Kwa hiyo rais wa Marekani ni kama rais wa dunia.
Yeah, Nicholas, tunaona sio na ameenda Venezuela kule, umesikia kuna mtu amemsema, lakini Putin huyo Xi Jinping wa China akifanya hichi kitu, si utaona kabisa kuna vikwazo atawekewa vitu, lakini Marekani hawekewi vikwazo.
Kwa hiyo Hapana. Sawa. Hawezi kumwacha, hawezi kumwacha. Sawa.
Bosi ni bosi.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ina maana akipata mamlaka Marekani, Papa akipata mamlaka Marekani, amepata mamlaka dunia nzima.
Duniani nzima ndio.
Ya, ndugu yangu, haya mambo ni mambo mazuri sana kuyajua, na pia huenda kwa neema ya Kristo kaka Fadhili atatubariki kwenye channel yake, pia atazungumza haya mambo kwa upana, tutaweza kuyaona kwa uzuri kabisa.
Ndio. Sasa uhamiaji hapa.
Kaka Fadhili, twende hapa kwenye uhamiaji sasa, ndio.
Tulikuwa tunapa tu historia kidogo ili tunapokuja kwenye uhamiaji wapate kuelewa.
Sawa. Mtu aweze kupata picha pana. Sawa sawa.
Tunaona katika kipindi cha zama za giza ambapo upapa ulikuwa una nguvu duniani, si ndio hivyo?
Ndio.
Ambapo watu walikuwa wanashinikizwa kuibada, kuabudu vile ambavyo dini ya Roman Catholic inavyotaka. Walikuwepo watu baadhi ambao walikuwa hawako tayari kuacha imani yao.
Kukubaliana. Sawa.
Kuacha imani yao, walitaka kumwabudu Mungu kwa uhuru wa dhamiri, uhuru wa dhamiri.
Sawa, dhamiri. Sawa sawa.
Na mahali pekee ambapo palikuwa pa kimbilio ilikuwa ni taifa la wapi? La Marekani.
Marekani. Sawa kabisa.
Kwa hiyo taifa la Marekani liliundwa na watu ambao walikuwa wanakimbia mateso ambayo yalikuwa yanatokana na kukandamizwa kwa uhuru wa dhamiri ambayo yalitokana na utawala wa Papa ulipokuwa una nguvu katika zama hizo.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Hata nenda kwenye historia bwana, unaweza ukafuatilia mambo yapo.
Lakini pia hata tukienda kwenye Biblia yenyewe, maana Biblia tunaposoma Ufunuo 13, hebu twende kidogo tutazame.
Biblia yenyewe. Tunaweza tukaenda pale, tufungue maandiko bwana.
Fungua Biblia yako Ufunuo 13 hapo.
Ufunuo 13.
Ya, kuna jambo la msingi la kuchunguza hapo.
Ndio, ndio kaka.
Ya, Ufunuo 13.
Ndio.
Ya, tuone hata tu historia Biblia inachokisema kuhusiana na taifa la Marekani.
Unachokisema taifa la Marekani ndio.
Ya, Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 inazungumzia upapa, mnyama anatoka katika bahari au maji mengi.
Ndio, ndio. Bahari, maji mengi.
Kuna maana yake hapa.
Kuna maana mengi, kuna maana yake ndio.
Au tuguse kidogo tuweze kwenda moja kwa moja.
Ili kwa sababu tukielewa maji mengi inatusaidia kuelewa mnyama wa pili.
Ya. Ni nini? Wa pili ambaye anatoka kwenye nchi kavu.
Nchi kavu, nchi kavu na ina maji.
Ya, nchi kavu ambayo ina nini? Haina maji. Okay. Biblia inatuambia kuhusiana na maji mengi ni nini? Maana hapa ukiangalia sifa za Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza ni sifa za upapa, ambao huu upapa unatoka kwenye maji mengi au bahari.
Ndio kaka Dani. Maji mengi au bahari ndio.
Ya, kaka Fadhili, tunaambiwa katika Ufunuo hiyo hiyo sura ile ya 15, ya 17 na ule mstari wa ngapi?
17 ndio.
Wa 15.
15 ndio, ndio.
Anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo akitipa yule nani kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Na lugha wengi.
Maana ni watu wengi. Aha. Kinyume chake nini?
Kwa hiyo tunaposema maji, Biblia inatuambia maji ni watu wengi, na huyu mnyama anatoka kwenye bahari, na bahari ni mrundikano wa maji mengi, si ndio hivyo?
Ndio. Wengi. Wa maji mengi. Sawa.
Kwa hiyo pia tunaambiwa sasa katika ule mstari wa 11 tunaangalia kuna ufalme mwingine unatoka nchi kavu.
Ndio. Sawa kabisa.
Kinyume kabisa cha bahari.
Sawa kabisa.
Na hiyo ukitaka kujua bwana nchi kavu ni kinyume kabisa cha bahari, ukienda kwenye Mwanzo, Mungu alivyokuwa anaumba.
Mwanzo. Sawa.
Unajua sehemu moja pakavu paonekane
Akakusanya maji sehemu moja akaita ili pakavu paonekane. Akapaita nchi.
nchi. Huyu mnyama anatokea kwenye nchi.
Sawa kabisa. Sawa.
Kama anatokea kwenye nchi, maana kwenye nchi ni sehemu ambapo hapana maji.
Sawa kabisa.
Na mwanafunzi mzuri wa unabii, kama tumesikilizana vizuri maana ya maji, tunaweza tukasema nchi ni sehemu ambapo hapana maji, kwa lugha nyingine ni sehemu ambapo hapana watu.
Ndio. Sawa. Sawa kabisa.
Kafuatilia historia utaona taifa la Marekani ni taifa ambalo lilikuwa likaliwi na watu.
Ndio. Sawa kabisa. Mwanzo wake maana yake ilikuwa likaliwa watu. Sawa sawa.
Lilikuwa likaliwi, limezaliwa kama matokeo ya watu kukimbia mateso ambayo yalikuwa yanaletwa na nini?
Okay. Ya, twende hapo sasa.
Papa. Sasa maana yake tunategemea sasa katika hili taifa kama watu waliokuwa wanakimbia kule walikuwa wanakimbia mateso ya upapa, hatutegemei Wakatoliki hapa.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa sababu Wakatoliki ndio wako na papa?
Wako na papa bwana.
Sawa, sawa.
Sasa tutegemee kwamba Wakatoliki ndio wangekimbilia hapa.
Waje hapa, sawa.
Ndio maana waliokimbilia hapa ni wale ambao walikuwa wanapinga sasa zile sera za nini? Za papa, ndio jina ndio likaja sasa Uprotestant, kuprotest maana yake kupinga.
Okay, za Ukatoliki. Okay, wanapinga, sawa sawa.
Wanapinga bwana. Kwa hiyo Protestant ndo ukawa kwa taifa la Marekani ni taifa ambalo limejenga kwa misingi ya Kiprotestant.
Sawa, ukaanzia
Na Waprotestant ni watu ambao wanapinga.
Na hata sera tu ya mnyama mwenyewe anayoonekana hapa, anasema kisha nikaona mnyama mwingine 11 hapo, si ndio?
11, ndio, 11,
Fungua pamoja nasi katika Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 11. Tuone hapo taifa la Marekani.
Ndio.
Maandiko anasema hivi, kaka Fadhili.
Ndio.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, neno nchi limewekwa hapo, kinyume cha bahari.
Ndio. Bahari,
Anasema naye alikuwa na pembe ngapi? Mbili.
Mbili.
Basi mfano wa mwana kondoo, mwishowe akanena kama joka.
Wa mwana kondoo, ndio. Kama joka.
Kwa hiyo huenda wakati ujao tutazungumzia kuhusiana na habari za kunena kama joka na mambo mengine mengi, mwana kondoo, kuna mambo mengi hapo.
Kondoo, ndio.
Lakini tutazame kuhusu hizi pembe mbili.
Ndio. Pembe mbili, ndio.
Huyu mnyama ana pembe ngapi? Mbili.
Pembe mbili.
Kaka Fadhili, pembe mbili ni nini hiki?
Pembe mbili, tukienda katika kitabu cha Danieli tunaambiwa kwamba tunaona kuna wanyama pale, hasa Danieli sura ya 8.
Sawa. Sawa.
Ndio, hata Danieli pia sura ya 7 kuna hichi kitu Tunaambiwa maana ya pembe inawakilisha ufalme au inawakilisha nini?
Sawa. Ndio. Sawa. Mamlaka, tawala.
Mamlaka au utawala.
Sawa.
Kwa hiyo huyu mnyama anayeelezewa hapa kuwa na pembe mbili, maana yake tunaambiwa ni kwamba ni ufalme ambao ulikuwa una mamlaka mbili.
Ndio. Okay, sana. Tunabidi tuzione mamlaka hizi mbili.
Ni kweli kweli.
Kwani kwanza ni taifa la Marekani, lakini taifa la Marekani lenye mamlaka mbili.
Ndio. Mbili. Na kitu kingine cha kuzingatia, tunaelewa kabisa kwamba pembe za kondoo haziungani, ndio haziungani.
Sawa sawa. Ndio. Ah, okay, haziungani. Bora zingekuwa kama za ng'ombe.
Ndio.
Kaka Fadhili, kuna ng'ombe wale wa Kinyarwanda, huenda mpenzi mtazamaji atakuwa anawafahamu.
Ndio, ndio.
Wale ng'ombe wana zile pembe ambazo zimeenda hivi, ni karibu zinagusana. Ni karibu zinagusana.
Ndio, ndio.
Lakini hapa ni pembe za kondoo.
Ndio.
Hazigusani.
Hazigusani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii inawasilisha pia kwamba hizi mamlaka mbili katika huu utawala au huu ufalme ni mamlaka ambazo haziungani, zimetenganishwa.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Umeona, hatujazitaja bado.
Hatujazitaja bado. Sawa.
Na mamlaka moja manake hapo ni mamlaka ya kidini na mamlaka nyingine ni mamlaka ya kiserikali.
Ndio. Sawa. Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo taifa la Marekani lilipokuwa linaanza, kwa sababu lilikimbia mateso ambayo yalitokana na muunganiko wa dini na nini, likapata funzo.
Sawa. Na serikali.
Kwa hiyo lilivyoingia, hao watu wanapokuja kuanzisha taifa hili la Marekani, wakasema kabisa tutaweza kuunganisha dini na nini na serikali.
Okay. Ndio. Sawa. Na serikali. Nakumbuka hawa ni wahanga wa mateso, wanajua walikotoka, si ndio?
Ni wahanga wa mateso.
Kwa hiyo wanafahamu jinsi ambavyo dini na serikali vikiungana nini kinachotokea, wanajua.
Ndio, ndio. Kali ikiungana kinachotokea, ndio, ndio.
Kwa hiyo kama unajua, ni sana mtoto ambaye amejua labda ameweka mafuta kwenye jiko kwa muda mrefu, alafu akatia maji, akajua kile kilichotokea.
Ndio. Tokea.
Kwa hiyo akaenda mahali pengine akikuta mafuta na maji hawezi kuchanganya.
Ni kweli, hasa akiwa kwenye jiko.
Kwa hiyo kabisa, pointi nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ina maana hawa wa Protestant ni watu kwanza ni wa Protestant wamepinga wapingaji hawa wamepinga upapa.
Protestant. Pinga, ndio.
Kwa hiyo wanajua matokeo na madhara ya kuunganisha dini na serikali.
Dini, serikali, ndio.
Umesema neno zuri kwamba wamepata funzo. Kwa hiyo kumbe kipindi wanaanzisha taifa la Marekani, kichwani mwao wana wazo kwamba tusiunganishe dini na serikali, shida yake ndio ile.
Funzo. Dini ile kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa lugha hiyo inatuonyesha kabisa ya kwamba katika taifa la Marekani tusingetegemea kuwa na Wakatoliki kwa sababu hawa wamekimbia mateso ambayo yanasababishwa na kanisa la Katoliki.
Ndio. Okay, sawa sawa. Kwamba hawa Protestant wamekimbia mateso, Wakatoliki si wapo huko au hawezi wakateswa?
Teso. Wapo hapo sehemu, wapo kwenye comfort zone.
Ah, wapo nyumbani kwao, si ndio?
Wako nyumbani kwao.
Kwa kama wapo nyumbani hawezi wakateswa, iweje waje Marekani?
Waje Marekani.
Labda kibiashara tuna mambo mengine ya kurudi tena, sio kuja kuishi, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sawa.
Kwa hiyo kwa miaka mingi sana hili taifa la Marekani limekuwa limejengwa katika misingi ya Kiprotestant. Ndio maana ukiangalia makanisa mengi ya Kiprotestant yameanzia Marekani.
Marekani, sawa kabisa, dini nyingi sana.
Methodist sijui hawa, Baptist sijui hawa, hata yenyewe SDA bana imeanzia wapi?
Sawa sawa. Sawa, hata SDA yenyewe tupo hapo Marekani. Sawa, Marekani wa kweli.
Ambao SDA ndio Waprotestant wa kweli mpaka sasa.
Ndugu zangu mwa SDA, kama ni Mwadventista Msabato mwenzangu, sisi ni Wasabato.
Ndio,
Na wewe si wewe kaka ni Msabato?
Msabato kabisa.
Naam. Kwa hiyo na kama wewe ni Mwadventista Msabato, unapaswa kuwa wewe ndio Mprotestanti wa kweli.
Protestant wa kweli.
Naam. Mungu atusaidie sana ndugu Fadhili.
Ndio, ndio.
Naam, karibu.
Kwa hiyo hatutegemei Wakatoliki kuwepo. Kwa hiyo tunaona hata ukiangalia sasa historia ya Ukatoliki Marekani, hii tutawaonyesha pia watazamaji, watasoma hapo document, si ndivyo?
Sawa. Okay. Sawa sawa. Kuna document inapita mbele yako hapo, unaweza ukatazama baadhi ya document hizo zinazopita mbele yako.
Ndio. Ndio.
Ukihitaji document hizo tunaweza tukakutumia au ukaingia Google ukaona hapo. Sawa.
Tunaonyesha kwamba Huu Katoliki namna ulivyoanza Marekani, ulianza kama kundi ambalo lilikuwa linanyanyapaliwa. Unajua Kiswahili nacho ni kizuri, linanyanyapaliwa. Yani walikuwa wanalinyanyapaa, yani kundi dogo lisilothaminiwa.
Sawa sawa. Wananyanyasa. Sawa. Au huenda pia kwa sababu wanajua kilichotokea, sawa, historia.
Kule kilichotokea katika historia.
Huenda kuna wakati unajua binadamu ana ile hali ya kulipaga visasi.
Ndio.
Wanajua kwamba kiongozi wenu aliyotutesa hivi na hivi, ukandamizaji wa namna hii.
Ehe, ndio. Ndio.
Kwenda huenda ni au pia uchache wao, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na tunaonyesha kwamba hili kundi limeanza katika namna hiyo, lakini mpaka tunavyozungumza leo ni kundi ambalo pia limepata hadhi kubwa katika taifa la Marekani.
Okay. Hata makamu wa rais wa Marekani ni Mroma.
Wa Marekani ni Roman Catholic. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia katika udogo au ule hali ya ufinyu au ya kunyanyapaliwa ambalo lilikuwa linatazamwa ili kundi la Wakatoliki, mpaka leo tuna makamu wa rais ambaye ni Mkatoliki.
Sawa sawa. Sawa. Na wa rais.
Kuna vitu lazima vigonge kwenye akili hapo, si ndio hivyo?
Sawa kabisa. Yeah. Kwa hiyo kaka Fadhili, kuna mengi sana.
Na hapa naomba nimalizie kitu kimoja.
Sawa.
Ilikuwaje mabadiliko haya? Ukiangalia katika historia, Ukatoliki umeingia Marekani kwa njia ya uhamiaji.
Sawa. Okay. Sawa sawa.
Kwa kadri waamini wengi wa dini ya Katoliki walipokuwa wanaingia katika taifa la Marekani, walipoanza walinyanyapaliwa kwa sababu wanajua watu walitufanya kitu kibaya, lakini si walikuwa wanaendelea wanaongezeka.
Sawa. Sawa.
Na kwa kadri wanasema yani watu wanapozidi kuwa wengi wanapata ushawishi, wanakuwa na ushawishi mkubwa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa njia ya uhamiaji ndo mpaka leo tunaona kwamba katika taifa la Marekani kumekuwa na Ukatoliki mpaka tunamwona makamu wa rais akiwa Mkatoliki. Kwa hiyo Trump anapokuja sasa kuweka sera ambazo zinazuia wahamiaji, ni maana yake anazuia Ukatoliki usikue Marekani.
Sawa. Tuje hapo sasa. Zinazuia uhamiaji. Usiendelee kukua Marekani.
Na anaelewa kabisa Papa kwamba hawa ndio watakao,
Sawa sawa. Na huyo aliyepinga vikali ni Papa Francis.
ndio Papa Francis
Lakini pia tunaona Papa wa sasa hivi ametokea wapi? Marekani.
Ametokea Marekani.
Hapo hapo.
Unaona yani hey, mambo historia hii
Sawa. Kwa hiyo kwa mara nyingine unajua huyu ndio papa wa kwanza kutokea Marekani.
Marekani.
Hii inapaswa itushangaze na ituamshe.
Ituamshe
Kwa nini ni papa wa kwanza kutokea Marekani?
kutokea Marekani.
Kwa sababu Marekani isingetegemewa kutoa papa.
Papa ni kweli wa Protestant
Isingetegemewa. Upo kuna Protestant mkubwa namna hiyo, lakini bado papa anachaguliwa Marekani.
Marekani.
Kwa maana nyingine ninachokiona kaka Fadhili, kuchaguliwa tu kwa papa wa Marekani ni sera mojawapo ya kuua Protestant.
Protestant Marekani. Na hata tu rais makamu wa rais kuwa Mkatoliki, maanake lazima awe na itikadi za Kiroma na kwa cheo chake pia kushawishi itikadi za Kiroma kuingia katika taifa la Marekani.
Mroma, sawa. Sawa. Za Kiroma. Kwa ufupi kaka Fadhili na ndugu zangu, tunachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba Marekani sasa hivi ni kama hakuna Protestant.
Ndio. Hakuna Protestant wamekufa.
Hakuna Protestant.
Ndio.
Kuna ile Protestant kwa jina lakini hakuna. Na ndio maana walirudi Protestant walirudi kwa papa, na harakati zote zinazoendelea ni harakati za kuileta Marekani kwenye mfumo wa Kiroma.
Na kumbuka, tukitaka kujua kuna Uprotestant, kilichowafanya wewe wa Protestant ni kukataa muunganiko wa dini na serikali.
Ndio. Kati ya dini na serikali.
Na hii tunaiona pia sasa hivi hata viongozi wakubwa katika taifa la Marekani, akiwepo spika wa bunge.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Spika wa bunge ndo anayetafsiri sheria na katiba, lakini anasema hii katiba ambayo tumekuwa nayo ambayo inatenganisha dini na serikali tumeitafsiri vibaya.
Sheria. Dini na serikali. Vibaya. Sawa sawa.
Unaona maana yake sasa, kama spika wa bunge ambaye anaweza kaleta mswada bungeni
Sawa. Kwa hiyo maana ni yuko juu ya wabunge wote.
yani na ana mamlaka kuleta mswada bungeni, na maana yake hichi anachokizungumza ni kitu ambacho kipo katika plani au katika mawazo yake, kutenganisha dini na nini na serikali, kwamba hii kitu tumeitafsiri vibaya.
Anasema hivyo. Sawa kabisa. Okay. Sawa sawa. Na serikali.
Maana kama imetafsiriwa vibaya katika mtazamo ambao namna taifa lilianza, maanake kuna namna nyingine ambayo tunaweza tukashuhudia Marekani muunganiko wa dini na serikali ukifanyaje, ukitokea.
Sawa. Okay, mtazamaji anaweza akatazama video hiyo ambayo inasema ikimzungumzia spika bunge akizungumza kuhusiana na kwamba tulitafsiri vibaya
Tafsiri vibaya
au niseme hii sheria inayosema kwamba kuwe na utenganifu kati ya dini na nini na serikali, au kama kuna document, tuna document tunayo ambayo inaweza, kwa hiyo kuna document unaweza kuiona mbele yako ambayo iko wazi kikuonyesha jambo hilo, lakini pia kuna video ipo ya Rais Donald Trump akisema sahau kuhusiana na kutenganishwa kwa dini na serikali.
ndio na serikali, ndio. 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 Ndio.
Hebu tutazame hiyo video hapo mbele.
The separation of church and state was created to prevent governments from picking religions and religions from picking governments. But on National Prayer Day, the President of the United States said something no predecessor ever would.
They say separation between church and state, they told me. I said, all right, let's forget about that for one time.
The word separation
Kama ambavyo tumetazama hiyo video ikimuonyesha Rais Donald Trump, mkuu wa nchi, anasema sahau kuhusu kutenganishwa kwa dini na nini Umesema kwamba Marekani inaenda kupoteza nini?
Ndio. Ndio. Na serikali. Asili yake, inaenda kupoteza asili yake, na kwa namna hii tunaona jeraha la mauti linaenda kupona, kwa sababu Marekani akiweza kuunganisha dini na serikali, manake mataifa mengine pia yatafuata mfano wake, na hii tuna uthibitisho katika mwaka 2015 hapa, kama sijasahau 2013, pale ambapo Marekani iliweza kupitisha mswada ule au kupitisha sheria inayoruhusu ndoa za jinsia moja kipindi hicho.
Asili yake, ndio. Yes, sir. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Tunaona pia
Wakati wa Rais Barack Obama.
Barack Obama huko kipindi tunaona pia hili swala pia lilishinikizwa kwenye mataifa mbalimbali, na yale mataifa yaliyokuwa yanakataa hili jambo yalikuwa yanachukuliwa hatua,
Sawa. Sawa sawa. Hata pia kuwekwa vikwazo vya kupewa misaada na mikopo.
vitu kama hivyo.
Ndio.
Tunaona mambo kama hayo. Kwa hiyo tukaona mataifa mengi pia yaliweza kulitazama hili jambo katika mtazamo wa taifa Marekani, na kama Marekani waliweza kushawishi ulimwengu katika jambo hili tena la ndoa za jinsia moja, jambo la aibu kabisa, jambo ambalo hata mtoto mdogo au hata mnyama mwenyewe hawezi, ambaye anaufahamu, sio rahisi kumshawishi, ni dogo sana.
Sawa. Zito, zito, zito kabisa. Hili ni dogo kaka Fadhili. Hili ni jambo dogo. Kuambia watu dini na serikali viungane. Na mimi naamini kaka Fadhili hawatawaambia viungane, ila ushawishi wa dini utakuwa mkubwa sana kwenye serikali zetu.
Ndio, kwenye serikali.
Kwa hiyo tunaweza kuona hata nchini kwetu baadhi ya viongozi wa bunge wapo.
Ndio.
Kuna mbunge mmoja anaitwa Gwajima, tunadhani tunamfahamu.
Ndio, ndio.
Gwajima ni mbunge wa katika serikali, lakini pia Gwajima yeye ni kiongozi wa dini, ni mchungaji.
Ndio. Kiongozi wa dini. Ndio, ndio.
Na hivi karibuni amezungumza hii jambo. Kwa yeye amezungumza kanisani kwake akiwaambia watu kuhusiana na kutenganishwa kwa dini na nini na serikali.
Serikali.
Yaani jambo hilo ni kama haliwezekani.
Kwa hiyo tumeangalia sasa namna ambavyo Ukatholiki umeingia Marekani kwa njia ya uhamiaji, na tunaona Papa Francis alivyopambana na jambo hilo, na pia sio Papa Francis tu, hata Papa Leo huyu ambaye ameingia sasa hivi na tayari alishaanza kudokeza jambo hili la kupambana na swala la uhamiaji.
Sawa. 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 Na kuna kitu kaka Fadhili, kuna kitu kaka Fadhili.
Ndio.
Kabla huyu Papa Leo huyu Leo 14, kuna Leo 10 na ngapi?
Ndio. Ndio. 13.
13.
Ndio, ndio.
Kuna mambo pia alikuwa ameyazungumza, amekemea kuhusiana na muunganiko wa dini na serikali.
Muunganiko au kutenganisha kwa dini na serikali.
Naam, naam. Na kuna mengine mengi ambayo Mungu huenda atatupatia nafasi kaka Fadhili, tutazungumza.
Unajua mambo ni mengi, ila tulikuwa tunajaribu kuzungumzia haya maandamano na tunagusia kipengele cha hawa waandamanaji pia kupinga hizi sera zinazowazuia wahamiaji au zinazopambana na uhamiaji ambazo ziko chini ya Donald Trump.
Mambo ni mengi sana. Ya, Sawa. Sawa. Uhamiaji. Sawa. Sawa. Sawa.
Katika awamu yake ya kwanza alivyoingia alikutana na hii changamoto.
Sawa.
Awamu hii tena amekutana na hii changamoto.
Sawa.
Hii sera ya wahamiaji, ndugu wapenzi watazamaji, ni sera ambayo shetani pia ameifanya itumike kama njia ambayo itasaidia kuponya ili jeraha la mauti. Na manake kuponya kivipi?
Kivipi hapo?
Tumeona kupitia njia ya uhamiaji Ukatholiki umeingia sana Marekani.
Aha, Marekani, sawa.
Na tunajua katiba yoyote au sera za nchi zote zinapokuwa zinatengenezwa zinategemeana na maoni ya wingi wa watu.
Sawa.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Sawa.
Kwa hiyo tunapoona pia waandamanaji wanapinga hili swala, maanake ni sawa sana kwamba wanatetea Ukatholiki uendelee kukaa Marekani, kwa sababu kama kuna wahamiaji wengi ambao wameingia kwa njia ambazo sio sahihi, na takwimu zinaonyesha katika wahamiaji wanaoingia Marekani wengi ni wa Roman Catholic.
Marekani. Sawa. Sawa.
Na kama Trump anapambana kuwaondoa wahamiaji, kuwabeba makundi wengine wanasafirishwa au kurudishwa kwenye manchi yao, maanake wengi wanaoondolewa mle ni wa Roman Catholic.
Okay, sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Sema hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana Papa hawezi akakaa kimya.
Sawa.
Na Papa kwa sababu ana ushawishi mkubwa kwa viongozi wa dini.
Sawa, duniani. Sawa, na serikali pia.
Hata tushaona Uprotestant kwamba umeshakufa Marekani.
Sawa kabisa.
Viongozi wale wote sasa wanakubaliana na nani? Na Papa. Maanake Papa akiongea kitu kinaleta ushawishi mkubwa.
Kwa hiyo ndio maana tunaona hata Marekani wenyewe wanaingia kuandamana juu ya jambo hili.
Sawa.
Wakati mwingine tutaangalia hichi kipengele cha vita ya Iran, muda hutatutosha kwa sababu tuna mada za kuzijadili.
Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa. Ya, kwa hiyo leo tukaguse sasa swala zima la maandamano yanayoendelea katika taifa la Marekani, na sababu ni tatu tumeziona: uhamiaji, vita ya hiyo Iran.
Marekani, ndio. Uhamiaji, ndio.
Mungu atatupatia nafasi tutazungumza ya mambo.
Iran na ndio na papa pia na rais pia kutaka kuchukua mamlaka ya kifalme.
Kujitwalia mamlaka ya wamesema pia ana mamlaka ya kifalme, yani yeye badala ya mambo kushirikisha bunge liamue, ni kama mamlaka anazichukua yeye kama yeye huenda ya sawa kabisa.
Ya kifalme, ndio. Bunge, ndio. Na hii ina jambo pia katika unabii. Sawa. Kwa hiyo
Tuguse kuhusiana na swala zima la maandamano yanayoendelea yatapelekea nini?
ndio. Ndio.
Bwana asha kutuonya mapema, maana tunaangalia taifa la Marekani kwa sababu ni taifa tumepewa kulitazama na ndilo taifa litakalopitisha sheria ya Jumapili.
Ndio. Jumapili, ndio.
Lakini kabla ya sheria ya Jumapili kupitishwa na taifa la Marekani, kuna jambo litatangulia kwanza.
Marekani, ndio. Itatokea Marekani.
Ndio kaka, karibu kaka Fadhili.
Kwa hiyo kiuhalisia tunapoona hali za watu kuandamana, manake hawaridhishwi na ule mfumo wa uongozi uliopo, si ndio hivyo?
Ndio. Sawa. Uliopo.
Na jambo kama hili ni rahisi sana kupelekea vita ya kiraia, na tunaelewa kabisa nabii anatuonyesha wazi kabisa kabla ya amri ya Jumapili pia kupitishwa au kabla sasa huu muunganiko kufanyika kwa uzuri zaidi, tutashuhudia kuwa na vita ya kiraia katika taifa la Marekani au machafuko katika taifa.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa. La Marekani.
Na haya maandamano yanaonekana ni amani, lakini tayari kuna mambo matukio yaliyotokea ambayo sio ya kiamani pia katika maandamano haya.
Sawa. Sawa sawa.
Jambo lote huwa linapoanza linaweza likaanza kama la kawaida, lakini kwa kadri muda unavyoenda lina mabadiliko, nategemea wakati wowote.
Ndio. Sawa. Ya, kwa muda wako ndugu yangu unaweza ukasoma hii nukuu hii, nadhani tutatafakari wakati ujao, lakini mtu anaweza kupata nafasi akasoma kwenye manuscript gombo la 5 ukurasa wa 305.4 ya mwaka 1899.
Ndio. Ndio. Tisa, ndio.
Hii ni nukuu ambayo inazungumzwa baada ya vita ya kiraia ya kwanza Marekani ambayo ilitokea 1861 hapo.
Marekani ya 61 hapo.
Kwa hiyo hii inaandikwa 1899.
9.
Nabii pia alitabiri kwamba kutakuwa na vita ya kiraia na baada ya vita ya kiraia kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haujawahi kuwapo.
Kiraia ndio.
Kumbe vita ya kiraia itapelekea wakati wa nini? Wa taabu. Na wakati wa taabu unaanza na sheria ya Jumapili.
Wataabu, ndio. Sheria ya Jumapili ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapoona maandamano katika taifa la Marekani, ina maana kuna makundi makuu mawili.
Ndio.
Wapo wanaokubaliana na sera hizo.
Sera ya Trump, ndio.
Usidhani kwamba Trump hana wanaomkubali. Wapo wanaomkubali.
Nao na ndio maana hata vyama viko tofauti Marekani.
Yeah, kuna vyama viwili Marekani. Kwa hiyo lazima kuna mpasuko hapo.
Ndio.
Na pia watu wanapoona Trump analeta sera hizi na wengine wanapata nafasi, udhaifu, wanapoona kuna udhaifu mahali fulani, udhaifu wao, udhaifu wa Trump wao kwao ni fursa ya kuweka sera upande wa pili.
Ndio. Ni fursa.
Kwa hiyo ndugu yangu, tutazungumza mengi haya wakati ujao kadri Mungu atakapotupatia nafasi.
Ndio. Ndio. Ni kweli kaka Dani.
Naam. Kaka Fadhili, kuna mengi ya kuzungumza.
Kuna mengi ila tunazungumza haya, ndugu mtazamaji, tunataka tuone kwamba kuna hali ya kuwa na uharaka kufanya maamuzi na kumsogelea zaidi karibu Kristo, kwa sababu tunaona mambo kama yanatuonyesha kabisa unabii uko karibu sana kutimia, na Kristo alituambia mionapo mambo haya wafanyaje?
Yeah. Ndio. Sawa kabisa. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana wokovu umekaribia.
Changamkeni, mkavinue vichwa vyenu juu. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie sana ndugu zangu, tunatamani haya mambo yaweze kutuamsha, maana kama tulivyosoma ni kwamba tukitambua ukaribu wa matukio ambao umeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema matengenezo yataletwa na watu wengi wataamini nini?
Ndio. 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 Ndio.
Ujumbe au kweli.
Ukweli ya ujumbe.
Lakini tunajua matengenezo hayawezi yakaletwa pasipokuwa na uamsho.
Na uamsho ni kweli.
Kwa hiyo uamsho na matengenezo ni vitu ambavyo ni mapacha.
Paza viachane.
Kwa hiyo anaposema matengenezo yataletwa, kwa maana nyingine anasema uamsho na matengenezo vitaletwa.
Msho tengenezo.
Kumbe haya matukio yanapaswa kutuamsha sisi na kutupatia kujua kazi ambayo Mungu, yaani kutupatia uelewa wa kazi ya Mungu ni nini kwa kipindi chetu hiki.
Ndio.
Kaka Fadhili, natamani wakati ujao tuzungumze lengo, kwa nini tumeleta matukio haya na kazi ya Mungu ni nini kwa kipindi chetu hiki, ili kusudi tusipitwe na kuelewa kazi ya Mungu ni nini kwa wakati ambao tunaishi.
Ndio kweli. Ndio. Nini? Ni kweli kaka Dani.
Naam. Yeah. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, haya mambo tuliyotazama kwa uchache ni mambo ya msingi sana na ni mambo ambayo yanaweza kutupatia nuru na mwanga, tujue pale ambapo tumefikia kwa sasa katika historia ya unabii.
Kweli kweli.
Maana Mungu pia anatoa matukio yawe sehemu ya kutufundisha muda.
Muda ni kweli.
Mungu anaweza katoa muda maalum kufundisha wakati tunaoishi, lakini pia anaweza kaleta tukio fulani akakwambia ukiona hili kuna hili nafuata.
Tukio fulani.
Kwa hiyo kabla ya lile sasa kuna Muunganiko mzuri mtu anaupata.
Ndio. Nzuri, ni kweli.
Kwa hiyo kwa neema ya Kristo, kwa haya machache ambayo tumezungumza siku ya leo, yaweze kuwa sehemu ya kukuamsha na kutupatia kuwa na ile roho ya uharaka.
Ndio, ndio, haraka, ndio, haraka, ndio,
Tunaambia hata Mwokozi alikuwa na ile roho ya uharaka kufanya kazi. Muda ni mchache sana ndugu yangu, na wewe kama ni Mwadventista Msabato unayenitazama kwa muda huu hapa, Bwana atusaidie kujua kwamba ikipitishwa sheria ya Jumapili katika taifa la Marekani, mlango wa rehema utakuwa unafungwa kwa kanisa la SDA, na watakaopata fursa ni wale ambao hawajawahi kusikia ujumbe, huenda kwa mara ya kwanza wanasikia ujumbe.
ndio, ndio. Fungwa kwa Mungu atusaidie. Ujumbe kwanza.
Kama una nafasi pia unaweza ukafuatilia baadhi ya masomo ambayo yanaweza yakatusaidia kujua ukweli na uhalisia wa mambo haya.
Ndio,
Mungu hajatuficha jambo, ametoka mambo kwa uhalisia kabisa.
ni kweli.
Kwa hiyo kwa neema ya Kristo tunatamani tuishie hapa siku ya leo kwa haya machache ambayo tumeweza kuyaona.
Ndio.
Alafu natamani kaka Fadhili ungegusa machache tu kwamba ungetuambia kwamba somo lijalo tunatamani tuangalie nini. Ya karibu tuambie tu kwa ufupi tu ni au kitabu gani tunatazama na mambo gani tutakuwa tukishughulikia hapo.
Ndio, yes. Ndio. Nipende tu kuwakaribisha ndugu watazamaji, kama tulivyoambiwa hapo, matukio yanayohusianishwa na kumalizika kwa kazi yao na huduma ya patakatifu yasiachwe bila kuguswa. Tumejaribu kugusa matukio hayo, lakini pia tutakuwa na mfululizo wa masomo ambayo yatapatikana katika kitabu cha Nabii Danieli.
Sawa kabisa. Sawa kabisa Daniel. Sawa sawa.
Ukishasikia neno nabii ujue swala la wakati haliwezi likaacha kugusa.
Ukaacha kugusa.
Kwa hiyo tutakuwa na masomo, mfululizo wa masomo katika kitabu cha Danieli sura ya 12.
Sawa sawa.
Na kwa sababu ni mfululizo wa masomo, ni kuombe sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ya kwamba jaribu kufuatilia kila kipindi ili uweze kuwa na ufunguo ambao utakusaidia kupata mnyororo wa uelewa au kupata uelewa katika mambo ambayo utaenda kuyagusa katika mfululizo wa masomo haya.
Sawa sawa. Kipengele. Sawa sawa.
Na kitu kikubwa ambacho tunaenda kukiangalia katika masomo haya ni unabii wa miaka 1260 ambao unapatikana katika kitabu cha Danieli 12, unabii wa miaka 1290 na unabii wa miaka 1335.
Ndio. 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 1335.
Kwa hiyo hatutaenda moja kwa moja kwanza hapo, tutajenga msingi kwanza kuanzia Danieli 12 mstari wa 4 ili tutakapofika hapo sasa tuweze kuwa na uelewa mzuri. Kwa hiyo ndio maana tunakusihi sana usikose kufuatilia mfululizo huu na Mungu atakubariki.
Naam. Amina. Kwa hiyo kwa utambulisho huo mchache wa kile ambacho tunatamani kukitazama, ni vizuri kama unapata nafasi na wewe kama ni Mberoya unaweza ukaenda kwenye Danieli sura ya 12 ukatazama ule mstari wa 4, maana hapo ndo msingi wa kile ambacho tunatamani tukitazame.
Amen. 12 ndio.
Kwa hiyo kama Bwana atakufunulia kwa neema ya Kristo kile ambacho anatamani tukielewe kwa pamoja, basi itakuwa ni sehemu nzuri ya kuanzia.
Tazame kweli. Ndio. Amen.
Tutagusa hivyo vitu vichache, lakini ni vipana kwa ujumla wake, na tutaona Bwana atatufikisha mpaka wapi.
Ni kweli. Amen.
Hatujui tutakuwa na masomo mangapi, ila tunatamani tuanzie hapa kwa neema ya Kristo na mengine mengi ambayo Mungu ataturuhusu tuweze kuyazungumza.
Kweli. Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa machache haya, Bwana abariki somo hili la leo, na tutapata ombi la pamoja ili tuahirishe somo la siku ya leo na kukaribisha somo lijalo kwa wakati Mungu atakaporuhusu tena.
Amen. Ndio. Amen.
Karibuni sana kwa ombi la leo.
Amen.
Basi tunaweza tukaomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza kwa fursa hii makini sana ambayo umetupatia kujifunza kwa pamoja.
Amen.
Tumekuwa hapa na kaka Fadhili na tunaamini uwepo wako ulikuwa pamoja nasi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unapopata fursa ya kusikiliza masomo haya popote walipo, Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuguse kwa namna ya kipekee na kutupatia ushawishi wa ndani ili tuweze kuifikiria toba, maana wakati ni mchache.
Amen. Amen.
Matukio haya yanayoendelea katika taifa la Marekani na duniani kote kwa ujumla yanatudhihirishia kwamba muda umekwisha.
Amen.
Tusaidie tuchangamkie wokovu wetu leo, maadamu inaitwa leo na leo ni saa ya wokovu.
Amen.
Tunakushukuru, tunajikabidhi kwako, tupatie fursa ya kujifunza tena wakati ujao kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.